Leo mjadala mkubwa katika social media ni kuhusiana na kauli ya mwenyekiti ama mgombea nafasi ya mwenyekiti klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu kudai kwamba basi la klabu ya soka ya Simba limeuzwa. Kutokana na kauli hiyo, mengi yamejiri mtandaoni na kila mmoja akijaribu kutoa ushahidi wake juu ya hichi ambacho amekisema Murtaza Mangungu. Kama hujapata kumsikia Murtaza mwenyewe, huyu hapa Murtaza akitoa taarifa ya basi la Simba kuuzwa.
Kuhusu basi lililokuwa linamilikiwa na klabu ya Simba. Basi hilo ilionekana kwamba lina ubovu na linatakiwa lifanyiwe matengenezo. Bodi ikaamua kutoa maelekezo kwamba badala ya kutumia gharama kubwa kutengeneza basi hilo, hilo basi liuzwe. Lakini taratibu za uuzwaji wa hilo basi zilisimamiwa na management kama ilivyokuwa ni wajibu wake, kwamba inasimamia maelekezo yote yanayotolewa na bodi. Na tukumbuke kwamba wakati maamuzi hayo yanafanyika, mimi sikuwa mwanachama, sikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na wala sikuwa ni mjumbe kwenye bodi ya Simba maamuzi hayo yalipofikiwa.
Naam, huyo ni Murtaza Mangungu, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti klabu ya soka ya Simba. Baada ya taarifa hizo, kwenye pitapita zangu za social media na magroup mbalimbali ya Simba, kuna page moja imeposti basi la Simba likiwa garage, likiwa linafanywa marekebisho, na kama unavyoweza kuona hapo limefunguliwa matairi na liko garage kwa kifupi na linafanywa marekebisho. Wengine wakamcrash kwamba basi hilo bado halijauzwa na lipo humo linafanyiwa marekebisho. Lakini pia yeye kutoa maelekezo kwamba hakuwa miongoni mwa walioidhinisha basi hilo kuuzwa, yawezekana inaleta mkanganyiko kwamba maamuzi ya kuuza basi hilo hayakumshirikisha mwenyekiti wa klabu, ijapokuwa halikuwa qualify kuingia katika mkutano wa board kwa sababu muda wake kama mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba ulikuwa umekwisha, na ndio maana mchakato wa uchaguzi hivi sasa unaendelea. Lakini kitu kingine, hatujui kwa nini ameamua kutoka hadharani na kusema hivyo, lakini pia hatujui kwamba klabu ya soka ya Simba ina hatma gani juu ya basi hilo ambalo limeweza kuuzwa, kwa sababu Simba ilikuwa inamiliki almost mabasi mawili, basi moja aina ya Tata kama hili ambalo Young Africans wanalitumia, lakini pia hilo ambalo unaliona hapo, basi la Tata ndo hili ambalo unaliona hapo lilinunuliwa na Mohamed Dewji, na hili lingine ni basi la Golden Dragon ambalo ndio limeuzwa hivi karibuni na kuzua utata mwingi katika social media. Lakini all in all, klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kulinda brandi yao kabla ya kuidhinisha kuliuza basi hilo, basi pengine wangejipanga kununua basi jipya. Niache comment hapo, unazungumziaje sakata hili?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,